Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wa darasa yetu hii ya kitabu cha TAALIIMUL MUTAALLIM, tukiwa tupo ukurasa wa 59 bado tunasoma katika mambo yanayosababisha kuleta riziki na yale yanayoleta ufakiri. Wa anil Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Hasan mtoto wa Ali, Mwenyezi Mungu awawie radhi, asema kansul finai wa ghaslul inai, kufagia uga wa nyumba, sehemu ya nyumba ya mbele baada ya baraza, eneo lile la mbele la wazi, uga, na kufuna kunini na kuosha vyombo. Majlabatul ghina ni katika mambo yenye kuleta utajiri, kufagia uga na kuosha vyombo. Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe, kazi kwenu. Nakuta saa nyingine pale umechafuka pale, anasubiriwa mpaka madamu aje afagie na wanafunzi wake pale. Wewe unayekaa mle una uga zaidi ya ule, na wewe unayekaa humu una uga zaidi ya huu. Umeelewa? Kwa hiyo mbali ya kuwa ni usafi wa madrasa, mbali ya kuwa, lakini maana yake kitakachokuja kitawahusu. Kama uga huu ni wa chumba hiki, maana yake anayeishi chumba hiki ndiye atakayepata manufaa hayo. Hiyo kansul ghina ya kansul fina haina maana wewe utaondoka tuende ukafagie uga wa sijui nyumba ya nani huko na nini. Ni kuosha, kufagia uga wako na kuosha vyombo vyako. So ingia hapo kama ninavyosema kwamba umeingia kwenye chumba cha watu wana sufuria wamepika ugali juzi, kwa sababu jana hawakupika, sufuria iko vile vile, na leo kama hawakupika sufuria siku ya tatu. Kinyume cha majlabatul ghina ni majlabatul fakri, ni sababu ya kuleta ufakiri. Kwa hiyo kuna mengine yanahitaji labda tabu, gharama, nini, tutayaangalia, lakini yale ambayo ni mepesi tuyafanye ili tuweze kupata na sisi huo wepesi. Tuwe tuna ujali usafi wetu, na yote hayo ni kwa sababu itakuwa tumetii na kufuata mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia alislamu nadhifun. Kwa hiyo miongoni mwa njia za kupata riski ni kuwa nadhifu. Sawa? Ukiwa nadhifu unapata riski, unapata kila kitu unachokitaka. Uwe smart ndio nadhifu. Inaambiwa nadhifu ile ina maana ya nadhifu ya moyo, lakini kwenye nadhifu ya hivi hivi ina asilimia nyingi pia. Huu usafi huu wa hivi hivi una asilimia nyingi. Huoni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja hadithi ndefu, lakini fadhakara rajula ash'atha aghbara yamudu yadaihi ila sama, ya Rabb ya Rabb. Mtu ananyosha mikono mbinguni, ya Rabbi ya Rabbi, lakini ni ash'atha aghbara. Pamoja na sifa nyingine alizitaja huko, lakini alitanguliza ash'atha aghbara. Mtu ana majivumbi, mtu ana manywele timtimu, alafu anaomba ya Rabbi, kuonyesha kwamba alitakiwa basi akitaka kuomba naye awe. Kwa hiyo tujitahidi pia kwenye hilo. Tufue nguo zetu, tuzivae zikiwa safi, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu tukiwa wasafi. Kisa mwanafunzi kanzu siku 4, siku 5. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametia neema hapa kwetu, ni kijineema lazima tukishukuru. Sabuni tunapata. Sasa ukikaa na nongo utakuwa ni pa mashaka. Ukiwa huko madrasa hii alafu una nongo, mpaka ukionana sehemu mtaani hivi najificha kidogo, mwalimu, mwanafunzi wako akutafuta wewe ni? Yule sio mwanafunzi wangu yule. Labda ni Kijana kijana tu, kuna vijana pale mtaani kwetu wanapenda kuvaa kanzu pia. Tutakuja kataana. Kwa hiyo usikubali mtu kuwa mchafu hapa. Hata ikitokea sabuni zile zimekwisha, basi tutafanya maarifa, lakini msikae wachafu. Ni mambo yanayoleta riziki. Wa aqwa asbabil jalibati, wa aqwa asbabil jalibati liriziki, na sababu aqwa asbabi, sababu iliyokuwa na nguvu zaidi katika sababu zenye kuleta riziki, iqamatu salati bitadhimi. Basi ni nini? Basi.
Basi nenda.
Basi. Sababu yenye nguvu zaidi katika sababu zenye kuleta riziki, iqamatu salati bitadhimi, ni kusimamisha swala kwa taadhim. Sawa? Hapo nyuma kuna maelezo mengi, Lakini kwa sababu msemo wetu unajieleza kwamba tumeng'ang'ana tu kusema chenye kuleta riziki, majlabatul ghina, yenye kuleta riziki. Hata tungeifasiri tafsiri ya neno kwa neno tukasema yenye kuleta utajiri, kwa maana yake sio ule utajiri wa kwamba sijui na majigari na nini. Alghina ni ile hali ya kutosheka, kupata jambo la kukufanya usihitajie mtu mwingine. Mchana wako wewe haupiti bila kupigia simu mtu fulani, usiku wako haupiti bila kumtafuta mtu fulani, asubuhi yako hakupambauki bila kwenda madukani ukatapeli. Ukiwa unaishi hivyo ndo waambiwa wewe ni fakri, na ndio haya yanayosemwa hapa, ujiepushe nayo ili usipate hiyo hali. Lakini ukiwa wewe asubuhi kunaweza kukaenda mpaka kukapita asubuhi huku mpigia mtu simu, na mchana kadhalika ikapita, ndio ghina inayokusudiwa hapa, na ndio maisha. Kwani hata wewe mwenye milioni 50 ala shilingi ngapi ikifika mchana? Utakula unga kilo 1.25 na watoto wake. Mtatofautiana kwenye mboga, wewe umekula maharage na yeye ana nyama zake nusu kilo au kilo 1, ndio basi. Kwa hiyo pamoja na mamilioni yake, lakini yeye kwa siku ametumia labda shilingi 15,000 20. Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo 20,000 ndio hela ambayo inatakiwa alikuwa aipate kwa kila siku. Na wewe nawe kwa siku unatumia pengine shilingi 10,000 15,000. Ukiyafanya haya sasa, hiyo 10,000 15,000 utaipata kila siku kwa njia yoyote. Tufanye hii miongozo hii itatusaidia sana. Saa nyingine kuna mambo yanaweza akajitokeza hapa mpaka wewe mwenyewe unasema Mungu kweli, tufuate miongozo ya mashehe na wale waliotuelekeza wote kutoka kwa Mtume na Mungu mwenyewe. Maisha yatakuwa magumu kwa sababu tuko duniani, lakini hayatakuwa kama vile ambavyo imezoeleka. Mimi sio walii. Bwana sasa naye ameanza sasa, umeona? Hapana. Lakini katika maisha naona kuna vitu vinatokea vingine vya ajabu. Yaani hii riski ya kula ugali, namshukuru Mwenyezi Mungu, haikatiki na haijakatika. Muomba Mwenyezi Mungu aidumishe. Lakini riski ya ugali hasa kwamba sasa siku hiyo nina mawazo kweli kweli, leo sijui itakuwaje leo. Fulani, hebu bwana fanyie maarifa hata 10,000 hizi siku mbili kidogo, alafu nitakufanyia maarifa. Haijawahi kutokea. Kazi yangu hii hii ya kufundisha hapa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu nimeanza mwaka wa kwanza hapa mpaka leo hii haijatokea siku mmeenda dukani mmekopa unga au sijui mchele au nini, mpaka ikafikia mahala sasa duka lile wadai 3,000, japo 3,000 tu, duka lile wadai 10,000, au kawa na duka langu na duka langu wewe nini mchele kachukue tu pale na duka langu. Haijatokea. Mwenyezi Mungu adumishe hiyo hali. Atahaddathu bi ni'matillahi shukr. Lakini katika vitu ambavyo naviona kama saa nyingine vya maajabu, juzi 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 amekuja mtu, maana ni ile riski kwamba lazima itakuja tu. Mimi bana na kijana wangu bana nataka kuoa, naomba fanye dua bana. Haya, kapendekeza basi hiyo harusi iwe siku fulani. Yule mzee kaondoka, kanipa riski, imetia mfukoni. Lakini ujue kwamba ilikuwa ni riski tu.
Yule mchumba kumbe ni mke wa mtu, huyo mwenyewe mume ajua, ndugu zake huko wajua. Akaja jana sasa, mzee bana, wale watu bana, kumbe yule binti sijui hajafanya nini haja nini. Jamani, umeona hela ishakula tokea juzi mimi. Na sio kama kaja kwa kudai hela, kaja tu kutaka kujua fatwa ikoje. Nikamwambia fatwa hiyo huyo asiolewe, ifuatwe mumewe huyo aliyemwacha, wale ambaye wametengana, huyo ampe talaka au ivunjwe ndoa, ifasihiwe ndoa ikiwa sababu za kufasihiwa zipo. Kisha kwa sababu alishawahi kuishi, akae eda muda ule unaozingatiwa wa eda, aidha ni kwa tohara au ni kwa miezi. Alafu baada ya hapo ndipo huyu aendelee na jambo lake la kuoa. Wala sitokuambia kwamba hamna neno, kwa sababu najua nitaozesha mimi mpate shilingi 5,000 10,000. Hapo ndoa hakuna, afanye subira. Kwa hiyo nilimradi kwamba palikuwa na shilingi 2,000 ilikuwa niipate, imeletwa, nishakula, nimemaliza, lakini hata hilo jambo lenyewe pia bado halifanyiki na leo ni ile tu ile riski ilikuwa niipate leo. Sasa kuna na riski nyingine nyingi ambazo unaziona zinakuja kabisa za ovyo ovyo tu kwamba hii hapa alikuwa jamani, hii hapa ni jambo la hela hili, si ni Mungu tu alikuwa kataka hii 200 nipate. Haya, alhamdulillah. Yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hizo ziko nyingi na itatajwa sura hapa, nitawaambia hiyo sura kama mtaweza mshikamane nayo. Wengine tayari hapa nishawaambia, lakini wengine labda puuza puuza. Msisahau hiyo wala msiiwache. Mimi kule kwangu bora kuachwa jambo lolote kuliko kuachwa kusomwa Suratul Waqia. Sawa eh? Haya. Wataadilu arkani, na vile vile kuzifanyaje nguzo, kuzilinganisha nguzo. Hii imefasiriwa hivi kwa maana kila nguzo uilete na ukamilishe mambo yake yote, lakini kuna fasiri pia ya maana kuvituliza viungo, ukirokoe kila kiungo kiwe kimekaa mahala pake, kwa sababu navyo viungo vinaitwa arkani, viungo vyako vya mwili wakati wa kusali. Wasairu wajibatiha wa sunaniha wa adabiha, na baki ya nguzo zake na suna zake na adabu zake. Wa salatu dhuha fi dhalika maarufatun mashhura, na swala ya dhuha katika jambo hilo ni yenye kujulikana, ni yenye kutangaa. Swala ya dhuha imetangaa sana kuhusu kuleta riziki. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, pata dakika zako mbili, tia udhu pale, swali rakaa zako mbili, endelea na mambo yako. Wa qiraatu suratil Waqia, na kusoma suratul Waqia, hili ni jambo zuri sana, hususan billaili, hasa hasa usiku, wakati naumi, wakati wa kutaka kulala. Ukiweza isome usiku wakati wa kutaka kulala, lakini ukiona vipi, some tu muda wote usiku, saa 2, saa 3, hata kama muda wako wa kulala bado, ili usije ukaisahau. Unajiwekea muda, mimi naisoma saa 3 hii, alafu saa 3:30 naanza kutwalii na mambo mengine. Isome, ina matokeo. Mwenyezi Mungu kwenye hii ameweka matokeo ya waziwazi mno. Mimi mwanzo mwanzo kabisa Suratul Waqia ilikuwa naitumia kama nyenzo kuu ya kulipa madeni. Kaa nimejikuta nimekopa kopa hivi, umeona eh? Na huyu hapa amenikopesha 200,000, huyu kanikopesha 100,000, huyu sasa umeona kama zinanielemea. Ilikuwa naanza huo uradi wa Suratul Waqia wiki, basi wiki moja wiki mbili utaona yale madeni nimeyalipa yote. Lakini baadaye nikasema, kwani sasa kwa nini mpaka nipate tabu hivyo, niache madeni yaje alafu ndo niyalipe? Ngoja niishi tu. Basi naishi nayo, walillahi alhamdu. Sasa hivi hata hayo madeni yenyewe pia yanaweza kawa hayaji, yananiogopa. Sawa eh? Kwa hiyo tuishi na hii sura, na kuna maneno mengi ya kutilia nguvu jambo hili. Abdullah ibn Mas'ud Alipokuwa katika uhai wake, kulikuwa na kawaida ya baadhi ya watu kuwa na mafungu serikalini, serikali ya Kiislamu, daula kuanzia wakati wa ukhalifa ule, labda huyu pengine amepewa jukumu hili kulitekeleza, kwa hiyo ana fungu lake analipata. Basi sasa lile fungu lake yeye kawa achukui Abdullah ibn Mas'udi, mpaka alipokuwa anaumwa maradhi ya mauti, akaja khalifa wake wa wakati huo, akaja akamwambia, unaonaje sasa nikuletee lile fungu lako ambalo ulikuwa hulichukui? Akasema, ile fungu hapana, silitaki. Akaambiwa, basi litakuwa la watoto wako. Tena ikatamkwa lugha ya banatika, inaonekana watoto wake walikuwa wa kike, watoto wako. Akasema, hao watoto wangu ndo hawana shida kabisa na hilo fungu, kwa sababu taraktu lahum suratal Waqia. Abdullah ibn Mas'ud asema, wanangu mimi nimewaachia suratul Waqia, kwa hiyo sina wasiwasi kwamba muwape 200,000, muwape milioni, zitafaa mambo mengine, lakini hawa msiwe na hofu. Na ni kweli ukikamatana nayo huna hofu, utaishi maisha ya kawaida. Hao wenye magari watapanda magari, wenye mapikipiki watapanda mapikipiki, lakini wewe hutotaka parastamu ya shilingi 200 ukaikosa, hutokuwa na njaa ukakosa ugali. Yale maisha ya lazima yote utayapata. Wa qira'atu suratul Mulki, na kusoma suratul Mulki, wal Muzammil, na Muzammil, wal laili idha yaghsha, na wal laili idha yaghsha. Wa alam nashrah laka sadraka, Wa hudhuru almasjidi kabla al-adhan, na kuhudhuria msikitini kabla ya adhana. Walmudawamatu ala taharati, na kudumu juu ya tahara. Wa adau sunnati alfajri walwitri fil bait, na kuitekeleza suna ya witri na suna ya fajri, yani rakataini kabla alfajri zile nyumbani. Sawa, Unaziswali nyumbani zile, alafu ndo unaenda msikitini kuswali jamaa. Sasa ni bora na ni katika mambo yanaweza kuleta riziki, Wa alla yatakallama bikalami dunya baada alwitri, na kutozungumza mazungumzo ya kidunia baada ya witri. Wala yukthira mujalasata nisa, wala asikithirishe mtu kukaa na wanawake illa inda alhaja, ila wakati wa haja, Makundi kundi ya wanawake saa yote, na wewe uko kwenye ile kundi la wanawake, usifanye hivi. Wa alla yatakallama bikalami laghawi, na kutozungumza maneno ya puuzi, ghaira mufidin, yasiyokuwa yenye kufidisha, lidinihi wa duniao, kwenye dini yake wala kwa ajili ya dunia yake. Ndio hata haya maneno ya michezo haya, ukawa wewe unatumia dakika 40, nusu saa, masaa zima kuzungumzia mambo tu ya yule tunamsajili safari hii, yule tutamchukua fulani, tutamchukua fulani, wala hujulikani huko. Sasa tutamchukua hapa, nitamweka huyu hapa, namweka Chamali hapa, namweka sijui nani huyo, wamweka wewe kama nani? Sasa ni mambo ambayo yana maana, yanapoteza wakati, yanapoteza kila kitu kizuri kwako wewe. Ila pamesemwa man ishtaghala bima la yaanihi yafutuhu ma yaanihi. Sawa, Mwenye kushughulika na ambayo hayamuhusu, maana hayana faida na yeye, basi atamfutu yale ambayo yana faida na yeye. Inshallah tuishie hapa kwa leo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.